Maji ni rasilimali muhimu sana ambayo kimsingi bila maji hakuna maendeleo. Shule yetu hii ina takribani wanafunzi 3,300. Kimsingi, Mheshimiwa Diwani pamoja na Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna uhitaji mkubwa sana wa maji. Wanafunzi 3,300 na walimu 60 kwa wakati mmoja, unaweza ukaona ni uhitaji mkubwa kiasi gani wa maji. Lakini tulikuwa na tenki la lita 3,000. Tenki la lita 3,000 tulikuwa tunapampu kwa siku mara 4, ambapo gharama za umeme kwa siku tulikuwa tunatumia takriban shilingi 15,000 mpaka 18,000. Kwa sababu maji haya tumechimba kwa kisima ambacho kina mita za ujazo kutoka chini urefu karibu mita 70. Kwa hiyo kuyavuta yale maji mpaka apande kwenye tanki ni gharama kubwa sana. Lakini pia sio gharama ya kuvuta maji tu. Kuna gharama ya moto inayoruhusu maji yafanye nini? Yapande juu. Tulikuwa tuna overwork. Tunaipandisha maji kwa muda mrefu kipindi cha masomo yanayoendelea, maana yake tunapambu kwa siku mara 4. Kwa hiyo gharama ya mita ile ikiharibika si chini ya milioni 3. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto ya kuita fundi kuja kusafisha kisima mara kwa mara kwa sababu kilikuwa kinazidiwa. Kwa kweli tulipopata msaada huu kutoka Fanikiwa Microfinance, tuliona ametusaidia sana hasa katika kipindi hiki cha corona. Kwa hiyo nipende kutoa nafasi hii kwa niaba ya ofisi ya mwalimu mkuu pamoja na kamati ya shule kuwashukuru sana Fanikiwa Microfinance Bank. Microfinance kutuletea huduma hii kubwa ya maji ya lita 4,000.
Gusa wananchi kwa ujumla, kuna watu wanaitwa wenye viti wa serikali ya mtaa. Hawa ni watu muhimu sana, watu muhimu sana kwa nchi nzima, kwa dunia nzima. Viongozi wa mitaa ni watu muhimu. Kwa hiyo microfinance Fanikiwa, katika pitapita zenu najua mtakuwa mmewagusa wenye viti wa serikali za mtaa, lakini nataka wigo kidogo tu. Naenda na wenye viti wa serikali za mtaa, mnazungumza nao, mnawapa mahitaji yenu, nini hasa mnatakiwa kukifanya. Kama elimu basi mnawaita watu kupitia serikali za mtaa, mnawapa elimu ndogo, at least na wenyewe wawe na kumbukumbu ya kwamba kuna Fanikiwa Microfinance ilikuja ikatupa elimu, basi sisi tuna uhitaji wa kuwa miongoni mwa watu wanaohudumiwa na hii Fanikiwa.
Tunatanua wigo wa kufikia shule na kata na sehemu mbalimbali ambazo kuna changamoto na kuweza kupata msaada.
Katika vipaumbele vya jamii ni pamoja na maji. Kama tunavyofahamu, maji ni kitu muhimu kwa mwanadamu yeyote. Sana sana katika janga hili la corona tumekuwa tukisisitiza kwamba tunahitajika. Katika kutambua hilo, Fanikiwa imeendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya jamii yanaendelea kwa pale ambapo kuna upungufu na uhitaji.